Baba, jambo. Nyie darasa la ngapi? Ndio mnasomea chini ya miti? Eh? Kila siku. Hapa shuleni kwenu kuna madarasa mangapi mnayokaa? Darasa moja. Kwa hiyo hili darasa moja. Eh? Ni shule imesajiliwa kabisa.
Afisa elimu?
Hii shule imesajiliwa kabisa.
Imesajiliwa tangu 2014, kwamba na 14 wamemalizia jengo hilo hii pamoja na kule tunakotoka.
Tangu 2010 Yeah.
Naitwa Neema Isa Abdurahmani, nasoma darasa la saba. Kwa kweli tunapata shida sana juu ya masomo yetu. Tunakaa nje, tunavyoonea kama ikifika mida kama ya mchana pale tunahama, tunakopojua, tunakuja hapa tunasoma. Kwa hiyo tunaomba atuletee madarasa.
Na mvua ikinyesha mnasomea wapi?
Tunaenda kukaa darasani, darasa kubwa lile kule.
Kwa mnakaa darasa la kwanza hadi la saba wote kwenye darasa moja?
Ndio.
Sawa. Vipi madawa, nini vitabu?
Vitabu vipo lakini sio vingi.
Kwa majina naitwa Fadhili Salumu Asmani.
Uko darasa ngapi?
Nasoma darasa la saba. Tunawaomba serikali watuletee madarasa mengine ili tuzidi kuongeza bidii. Sasa hivi tunasoma nani? Tunasoma darasani karibu.
Kwani mna madarasa mangapi na mnasoma sehemu gani hapa?
Tuna darasa moja. Tunasomea nje pale, likifika jua ndo tunakuja huku mkoroshoni, tunaendelea kusoma vipindi vya jioni.
La awali, la kwanza na la pili wanakaa hapo nje. Kuna madam ndo ambaye anahusika nao.
La kwanza na la pili.
Lakini darasa la tatu, la nne, la tano na la sita wao wanakaa mle ndani. La saba tunakuwa na advantage. Kuna kipindi wanaingia mle ndani, inategemea na aina ya somo. Lakini kama somo lingine kinani maana tunakuwa tuna flip chart ambazo tunazitumia kwa ajili ya kuwafundishia pale nje. Muda fulani kama jua likiwa linatusumbua ndo tunakuja hapa.
Walimu mnakaa sehemu gani?
Tunakaa hapa hapa, lakini kuna walimu wawili wanatoka chungu pale ambapo mmepita pale. Kwa sababu ya hapa hakuna, yaani hata nyumba za kunanili inakuwa shida sana.
Hamna. Wewe ndo mkuu wa mwalimu mkuu?
Ndio.
Uko hapa tangu lini?
Niko hapa tangu 2016.
Shule kama hizi zilikuwa zipo kama 30 katika wilaya. Zilianzishwa kwa staili hii, darasa moja mpaka la kwanza mpaka la saba. Kwa nyingine zote tukaweza kusolve, tukabakiwa bado Chikotwa pamoja na hapa. Tayari hapa wananchi walishaanza, na mimi nguvu yangu ilikuwa nataka niingize pale ili ya madarasa yakamilike.
Lini sasa? Kwa sababu Nanyumbu kuna shule zina darasa moja.
Ndio.
Kuna shule zina madarasa mawili, kuna shule zina madarasa matatu.
Ndio.
Na zipo nyingine madarasa manne mpaka matano.
Ndio.
Nimesoma taarifa ya elimu mkoa walinipatia pale. Kwa hiyo nikawa nimeshtushwa kwamba shule tangu 2014, miaka 7, darasa moja. Hii haipendezi. Yaani haipendezi na haifurahishi. Sasa mimi nataka commitment, lini hapa tunajenga madarasa walau tuongeze hata madarasa manne kwanza. Wakati huo tunapambana kujenga madarasa mengine. Lini?
Nafikiri ndani ya miezi miwili tutamaliza haya yaliyobaki,
Haya ya wananchi haya.
Yes, tutayamaliza. Tukishamaliza haya tutaingiza kwenye bajeti ya mwaka huu, tutaongeza mengine.
Mkurugenzi, haina mjadala. Ita kamati yako ya fedha, mpange kuweka nani ya dharura. Kule Chikotwa madarasa tayari yapo.
Ndio.
Kule tulikuwa na changamoto ya ujenzi wa nyumba za nini? Za walimu.
Sawa.
Lakini hapa hakuna nyumba ya walimu, hakuna madarasa. Darasa moja wale ni darasa la 4, ili ni darasa la 7 wako hapa. Darasa la pili sijui wanasoma awali, darasa la kwanza na awali wanasoma pale chini ya mkorosho. Hii ni aibu kwa serikali. Ni aibu kwa taifa. Yaani nchi ambayo ipo uchumi wa kati, huwezi kueleza watu uchumi wa kati watu wanakaa chini. Ni aibu kweli kweli. Kwa naomba ili lifanywe kazi na mimi nalichukua ili kama lilivyo.
Sawa.
Na nitakwenda TAMISEMI, naamini watapanga madarasa kwa ajili ya shule hii kuhakikisha yanawekewa. Kishia hiyo ahadi yangu ya kuipangia madarasa hapa. Sio chini ya madarasa matatu yatakuja hapa kuongezeka. Kwa hiyo nataka na nyinyi muweke madarasa haya mawili ya wananchi, halmashauri muongeze mawili, yatakuwa manne.
Na sisi tukiongeza matatu yatakuwa saba. Tayari darasa la kwanza mpaka la saba watakuwa wanakaa chini. Ya wanakaa kwenye madarasa. Sawa bwana. Kwa nafikiri hilo limekwisha. Tuiondolee aibu serikali yetu na tumuondolee aibu Mheshimiwa Rais. Hii halikubaliki kabisa. Sababu kwa hii tunaweza tukaulizwa sisi kama viongozi hapa tuna wajibu, kuna faida gani ya sisi kuwa viongozi katika haya maeneo kama mpaka leo watoto wanakaa chini karne ya 21? Hii ni fedhea.